Hakuna kama wewe Bwana.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe Bwana.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe Yesu.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe Bwana.
Hakuna kama wewe.
Hakuna mwenye nguvu Baba.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe Bwana.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe Bwana.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe Bwana.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe Yesu.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe Bwana.
Hakuna kama wewe.
Waweza kama wewe Bwana.
Hakuna kama wewe.
Mponyaji kama wewe Bwana.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe Bwana.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe Bwana.
Hakuna kama wewe Bwana.
Oh, haleluya.
Hakuna kama wewe.
Mungu wa mwanzilishi,
Hakuna kama wewe Hakuna kama wewe.
wewe ni Mungu Bwana. Hakuna mwenye nguvu kama zako Bwana.
Unaweza, hakuna kama wewe Bwana.
Haleluya.
Hakuna kama wewe.
Asante Mungu wa mwanzilishi.
Unajibu, hakuna kama wewe Hakuna kama wewe.
Tunakuabudu Mungu, tunakuinua Mungu wa mwanzilishi. Jumatano ya leo Baba, Jumatano ya pekee ambayo Baba umetuleta mbele ya mtumishi wako Baba, kwa ajili ya neno la leo Bwana.
Wainua, hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe. Unajibu, hakuna kama wewe Bwana.
Tutie nguvu, tusaidie Mungu, hatuwezi bila wewe Bwana.
Hakuna kama wewe. Wastahili, hakuna kama wewe Bwana.
Tunakuhitaji Mungu wa mwanzilishi Bwana, tunakuabudu wewe Mungu, tunakuabudu Mungu wa mwanzilishi, tunakutumainia wewe Baba, hatuna mwingine kama wewe Bwana.
Hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe.
Oh, twendeni mbele za Mungu tukamwabudu Mungu. Mshukuru Mungu wa mwanzilishi. Omba Mungu kutoka chini ya moyo wako, ukijua yeye ndiye amekulinda, amekufikisha tena Jumatano nyingine. Si kwa sababu umeweza, bali amekuwezesha. Shukuru Mungu kwa moyo wako na kwa nguvu zote za mwili wako. Mwabudu Mungu, shukuru Mungu wa mwanzilishi kwa ule ukuu wa matendo yake. Hakuna kama wewe Mungu wa mwanzilishi. Tunakushukuru Baba, tunakuinua, tunaliabudu jina lako Mungu. Nani kama wewe Mungu wa mwanzilishi? Wewe ndiwe Mungu katika maisha yetu, na utabaki kuwa Mungu katika maisha ya watu wako Baba. Wewe ni Mungu wa rehema, Mungu wa huruma nyingi Baba. Hatuko hapa maana tunastahili kuwa hapa Mungu. Rehema zako na neema Baba, huruma zako Mungu zisizopimika zimetufanya tuko mahala hapa. Tunakushukuru Mungu, tunakuinua, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Shukuru Mungu, shukuru Mungu wa mwanzilishi. Asante Bwana Yesu, umekuwa mwema kwetu, umekuwa mwaminifu Baba, umetulinda, umetufikisha tena Jumatano nyingine Bwana. Hayo yote yamefanyika Baba kwa nguvu zako na uwezo wako Bwana. Asante.
Unastahili Bwana, unastahili e Mungu kuabudiwa, kuinuliwa, wewe Mungu wa mwanzilishi. Asante Bwana Yesu, asante Yesu. Oh, haleluya. Asante Bwana Yesu.
Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe. Baba, hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe. Wainua, hakuna kama wewe Bwana.
Wewe Mungu wa mwanzilishi Bwana,
Hakuna kama wewe. Wastahili, hakuna kama wewe Bwana.
haleluya.
Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe Bwana.
Oh, asante Mungu,
Hakuna kama wewe.
asante Mungu kwa huruma zako Baba.
Unaweza, hakuna kama wewe Bwana.
Haleluya.
Hakuna kama wewe.
Asante Mungu.
2010
In 2010,
nilipata kibarua mahali, mchungaji akaniambia enda ukafanye.
I got a job somewhere. The shepherd of the Lord told me, go and work.
Nimefunga kweli makaratasi nyumba yangu,
I had covered my house with polythene papers truly.
lakini kwa kule kupenda
But for the love I had,
nikapata kitu.
I got something.
Nikaacha makaratasi yakae hivyo,
I left my house in the condition it was.
nikaja pale kwa ofisi pale, nikamwambia ile contract uliniambia nikafanye,
I came to the office. I told him the contract you gave unto me.
humo ndani nimeona nitapata pikipiki.
In there, I feel like I'll buy a motorbike.
Tena nimesikia kuna fungu la kusaidia nyumba ya mama mwanzilishi house.
Again, have something to help Mwanzilishi House construction.
Nikamnyoshea bahasha ndio hii.
I gave a parcel unto him.
Na nina nyumba inaanguka.
My house was falling down that time.
Na bahasha hiyo ilikuwa haipungui mifuko 60 ndani.
And it was more than 60 bags in that envelope.
Hicho kilichokuwa humo ndani ilikuwa haipungui mifuko 60.
What was in the envelope? It was more than 60 bags.
Basi alinipa mkono akaniambia Mungu akubariki sana.
So he shook my hand and told me, may God bless you so much.
Kamwambia hiyo ni mwanzilishi, nyumba ile iendelee.
I told him that is for Mwanzilishi House to be constructed.
Akanipa mkono tena akanisema, Rimba, Mungu wa baba missionary akubariki sana.
He shook me again and said, Rimba, may God of our founder, father missionary bless you so much.
Okay. Nimefunga karatasi
I had covered the house with polythene papers.
kando na lile ambayo nakusudia mwana alikuwa amechukua mkopo, hilo nalo nikatoa nguvu kulifanya kwa pumzi ya Mungu.
Besides the loan I testified to, I was strengthened to do that matter too by the breath of God.
Basi nikaamini mkono huu nimepewa huu
Okay, I believed the shaking of the hands.
ni radhi kwa baba muombaji,
This is the contention from him.
nitapata nyumba.
I'll get a house.
Nikapata nyumba.
I got the house.
Wakati nimefunga makaratasi ya lailoni, maana ukuta waanguka, lakini Bwana akanijalia kusikia sauti yake.
At a time I covered with polythene papers because the wall was falling down. But the Lord enabled me to listen to his voice.
Kwa hivyo halikujengwa tu na wamama pekee.
So it was not only constructed by women only.
Lina kazi, nilitembea vumbi limejaa kutoka juu huko vumbi.
It was so dusty, I went there from the top to the ground.
Milango mingine ni ya mabati ya huko vyooni, kwa bathroom.
Some doors ought to be repaired, and
Haya, kwingine maplamba wamechonga.
other areas the plumbers have,
Kulikuwa kuna kuvuja kwa mifereji hawajamaliza.
some pipes were leaking.
Huku chini kulikuwa kumeanza kuwekwa milango ya vioo.
Down here, they were still mounting the doors.
Ni jengo ambalo sawa sana mwana umemzaa alafu ukose kumtunza.
These are building that. Like a child you've begot, then you fail to take of him.
Umenunua napkin moja waseme inatosha.
You've bought one napkin and say it's enough for him.
Ni hiyo hiyo ufue, hiyo hiyo ndio ufunge, hiyo ndio ufunge.
The same, you cover him, wash, cover and wash again.
Hata watu watakataa kumshika huyo mwana.
People can't even carry that child.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni jengo ambalo linastahili kuwa na wasichana au wamama kadha Kazi yao ni kutunza hilo jengo peke yao.
A building that deserves A number of women taking care of that house.
Kila asubuhi wanasafisha vioo nini.
Every morning they clean all the window panes.
Si ni mkutano mpaka mkutano ndio rangi ipakwe.
Not from crusade to crusade. That's when you paint.
Na fedha hiyo itatoka wapi?
And where will the money come from?
Hizo fedha za kutunza jengo kama ile itatoka wapi?
The money to repair that house, from where?
Watu hujenga mijengo kama ile ni ya biashara, wanakodisha, hiyo pesa ndio wanatunza nao mijengo ile.
People normally construct such a building for business, they rent. Then the money, they take care of that house.
Haya, sisi tulijenga kwa imani, kwa kusimamiwa na baba mchungaji.
Now we construct it by faith, managed by the founder, by the father.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio unaona wale waliokuwa wanasimamia jengo lile kwa wamama kulala pale, kukawa kumekuwa introduced fund, kumewazwa angaa malipo fulani, si malipo lakini angalau
That's why you see for those who are managing that hall, they thought of some cost.
ilikuwa ni kitu motisha ya kuwa angaa hata wamelala wakiondoka magodoro yamechafuka, mattress zingine zimepasuka, neti zimeraruka, haya vitanda vinataka kurekebishwa, rangi ya hilo jengo.
It was a motivation at least. When they leave, the mattresses are dirty. Some are teared apart. The nets are teared apart. Now the beds ought to be repaired. The paint for that building.
Haya, mkaleta siasa, pesa zinaenda wapi?
Now you brought the politics, where does the money go?
Haya, hivi tutalitunza na nini sasa?
Now how will we take care of that building?
Si kwamba ilikuwa ni malipo, angalau ni njia ya sisi wenyewe ya kutafuta kitu cha kutunza hilo jengo.
It wasn't the payment. At least a way for us to keep that building clean.
Alalaye humo angaa atoe ni 500, ni 200 kwa siku au nini.
One sleeping there at least to give something little.
Haleluya.
Hallelujah.
Rangi itatoka wapi?
Where will the paint come from?
Neti zimepasuka itatoka wapi?
The nets are teared apart. Where will they come from?
Haleluya.
Hallelujah.
Aisha.
Okay then.
Haya, juzi tukaminyana mule, nasikia wamama, hapana ni jengo letu.
Now, the other day we struggled and struggled.
Wakaondoka wako acha kitu.
They left without anything.
Haya ni jengo lenu, mnalala hata kwa korido nasikia.
Now your building is stay even in the corridors.
Hata kiafya si sawa.
Hygiene is not well.
Kila jengo likijengwa linakadiriwa natakana lale watu wangapi kwa room.
When a building is constructed, normally a number of people is measured for that building.
Kusukumana kwa korido wapi? Sasa si ungwana.
How you're congested there is not noble.
Haya, tutarudi mnaosimamia jengo lile, turudi ile njia ya zamani.
Now we'll get back. Those managing that building, we get back to the old system.
Amen.
Amen.
Lalaye humo angaa kile kitu kidogo cha kitoka, tanunua sabuni na rangi, ni jengo letu tulitunze.
One sleeping there, at least something that when you leave, we can buy soap and the paint. Our building, we take care of it.
Haleluya. Si kwamba tumekodisha,
Hallelujah. We've not rented to anybody.
eh?
Okay.
Maana tukisema nyote mlale huko halitoshi.
Because when you say all of you to sleep there, it's not enough for everybody.
Haya, sasa apataye nafasi, haya turudie utaratibu huo tena.
Now, one getting a chance. Okay then. We get back to the same system.
Jiko ni moja lile, jiko hilo liwe moja, lakini pale haya angaa rangi ndio hiyo mtapaka, sisi twaenda
Only one kitchen. The kitchen to be one. But that building, okay then. At least something to buy the paint. Okay.
Unakubaliana nami au hamkubaliana mimi?
Do you concur with me?
Watu hujenga mijengo wanakodisha kila mwezi wapate pesa ili wanatunza hilo jengo.
People construct and rent every month to get the money and keep the house clean,
Rangi kichakaa wanapaka ili wapangaji wafurahie.
to paint the house more and more.
Sisi hatuna biashara hiyo.
We don't have that business with us.
Ndio ikawa imewazwa angaa lalaye humo,
That's at least for anybody sleeping there.
maana tuko wengi, toe kile kitu kidogo.
Because you are many, you give something little.
Si kwamba tumemkodishia, lakini angalau
We are not renting, but at least
ni njia ya kubariki watu.
this is a way to bless people.
Angaa huku nyuma tupate rangi,
At least we get the paint later.
na hata huyo anayefagia humo angalau amefagia, amepangusa vioo, naye nguo imechafuka, anaweza ambiwa sabuni ndio hii.
And one sleeping, sweeping and keeping the house clean, him too or her can be told something is here for you.
Sio ndio dunia?
That is the world then.
Kwani mmeokoka hamjui dunia?
Are you saved not knowing the world?
Haleluya. Haya, hivi imechakaa rangi tutatoa wapi?
Hallelujah. Now, where will we get the paint to paint the house?
Mzee Zombo wa Mundalu.
Zombo.
Haya, tupatie rangi tupake jengo.
Now, give us the paint.
Maana ninyi. Haleluya.
Hallelujah. Okay. No, no, no.
Haya, wandugu huko mwasemaje?
Brothers, what do you say?
Na wamama huko na huko mwasemaje?
And women, what do you say?
Hapa.
Hapana.
No, no, no.
Haya, ninyi mliokuwa mkisimamia jengo hilo, rudini na ule utaratibu wa kwanza ule.
Now, for you who are managing that building, go back to your first system.
Haleluya!
Hallelujah.
Jiko ni moja lile, hata huko nyuma tumevunja huko.
The kitchen is only one. We've broken the other side.
Kula kile kile, kila mmoja anakula hicho hicho.
The same food for everybody.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini haya, wataka humu
But now then, you want to sleep in that building. Now something.
pate rangi na shuka imechakaa,
We get the paint and the sheets are old.
tunanunua.
We buy new shades.
Amen.
Amen.
Na godoro limechakaa, tunanunua.
The mattresses are old. We buy more mattresses.
Rangi imechakaa, choo imesakama.
The paint is worn out. The toilets are blocked, okay?
Maintenance hiyo inaitwa maintenance fund.
Maintenance. That is the money for the maintenance.
Haleluya!
Hallelujah. Okay.
Kwa hiari lakini.
Willingly.
Mungu ana njia nyingi, Mungu ana njia nyingi.